Wamekaa wamefanya mazungumzo, wamezungumza wakiwa wawili, wanazungumza kwa furaha tu, lakini mara Nabii Suleimani akaanza kuona mgeni wake hana utulivu, mara anaangalia hivi, mara anarudi hivi, mara anatazama chini, mara anatazama juu, mara anamtazama. Nabii Suleimani hajui nini kinachoendelea. Lakini mwisho wa yote yule mgeni akamwambia Nabii Suleimani, naomba yeye mtume wa Mwenyezi Mungu uamrishe upepo unipeleke mahala fulani, kutokana na vituko vya Israeli alivyokuwa akimuonyesha pale. Nabiullahi Suleimani baada ya kuona mgeni wake na mazingira hayo, na yeye alisahirishiwa kila kitu, akaamuru upepo umpeleke mahala alipotaka. Mfano tupo hapa msikitini Majengo, mimi niombe nipelekwe labda Tinde, upepo nichukue nipeleke Tinde. Basi yule mgeni akaondoka kwa design hiyo. Hazikupita sekunde hata nne, akaja Israeli kwa Nabii Suleiman katika sura ya kawaida, akamsalimia na kujitambulisha, mimi ndio malakul mauti, yule mgeni uliokuwa naye hapa, nakupa taarifa tayari sasa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekufa, nimekusha mtoa roho. Ilikuwaje? Mimi nilimuona tu na wasiwasi, nikamwambia bwana, mimi katika orodha yangu ya majina wanatakiwa kufa kwa muda huu ni pamoja na yeye, lakini nimeripoti mahala ambapo alipotakiwa afe sikumkuta. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nimtafute mtu yuko wapi, lakini bahati nzuri alamu yangu ikasoma. Siku hizi ndio kuna utaalamu huo. Binadamu wameweza siku hizi, unaweza kuwa na kakitu tu kakakujulisha hapa mahala kuna kitu fulani. Mtu anatembea na kitu kama hivi sim tu, wale huwa tunaona zile picha ya wanajeshi, anagundua mahala hapo kuna nini, kuna bomu. Kwa kakitu tu kanapiga alamu, anaenda kwa kweli nakuta bomu. Sasa hili jambo ni sehemu ndogo sana katika elimu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Alam zinagonga mahala ambapo mtu anatakiwa afie. Malakul mauti anakwenda pale, anamtafuta yule mtu katika mazingira yale, hayupo. Katika pitapita yake ya angani na ardhini, akagundua yupo mle ndani kwa Nabiullahi Suleiman. Ndio akaingia kwa namna alivyoona yeye, akamkuta ndiye yule. Sasa atatokaje? Wana mazungumzo na mtume wa Mungu, anatokaje pale? Kwa hiyo akaanza kumuonyeshea vitimbi pale vilivyomtia hofu na kuona kwamba inawezekana huyu mtu kama atapata fursa kuingia hapa anaweza akanidhuru, bora nifanye nini? Niondoke. Kumbe ndio anapelekwa mahala ambapo alitakiwa roho yake fanye nini? Itoke. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wenzangu, tuishi katika dunia hii, tufanye tunayofanya katika dunia hii, lakini ilmu ya kifo chetu na mahala tutakapokufa anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama binadamu wangejua kwamba huyu tunaikaa kama familia kuchanga mamilioni ya fedha ili tumpeleke Marekani, Uingereza akatibiwe kwa dhana kwamba atapona, tungejua hilo, tungekuwa tunamwangalia tu, mzee anaugua yeye, tarehe 20 sio anakufa, basi mpeni maji tu, mnasubiria tarehe 20 afe, lakini hakuna anayejua. Yule anatarajiwa labda kesho anakufa kwa hali aliyokuwa nayo, kesho asubuhi mnamkuta anasema alhamdulillah, leo nimeamka vizuri. Haya mambo yapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wenzangu, tujiandae, sisi ni wapita njia, tujiandae, hatujafika kwenye kituo tunachotakiwa kwenda. Kwa hiyo usijikute unakwenda Mwanza ukasimama kuchimba dawa pale hapo Maganzo ukajifanya kama vile ndio umefika. Sasa gari haikusubiri, lazima uhakikishe unafanya maandalizi ya kutosha na usafiri uliopanda ukupeleke mpaka mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka ufike. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, ndugu zangu wote, vijana wenzangu, wazee wetu tuliopo hapa, kifo cha mzee wetu na vifo vingine wote kwetu ni wadhi. Tuendelee kuangalia mazingira ya mtu uliokuwa naye, unazungumza naye, unafanya naye mipango pamoja, alafu ghafla Unamkuta siye yule tena. Pumzi hii ndio thamani yako na ndio thamani ya kusababisha wewe ukutane na Mola wako vizuri. Vyovyote utakavyokuwa na heshima namna gani, kuna watu wanapigiwa saluti duniani, kuna watu wanalindwa na watu 1000 juu na chini. Tukumbuke hapa alipokuja Obama, mitandao Tanzania nzima iligoma. Wote ni nini? Ni ulinzi, kwamba anaweza akawa hata mtu Shinyanga akapanga mipango kumdhuru aliyeko wapi? Dar es Salaam. Lakini pamoja na hayo afe au Trump ndio ana kiongozi wa Marekani sana, anaonekana superpower duniani, yule analindwa, ana kila kitu. Lakini angalieni muujiza wa Mwenyezi Mungu, pamoja na ulinzi na saluti zote anazopigiwa, akifa kama ni ndege kumpeleka kwa kwenda kuzikwa, anapelekwa, anawekwa kwenye nini, eneo la nini, la mizigo, sivyo? Anawekwa sehemu ya nini, ya kago. Rais mzima anapigiwa saluti, anawekwa kwenye nini, kwenye kago. Ingekuwa cheo ndio kila kitu, singerudishwa kwenye kiti chake na mle ndani kwenye ndege. Lakini ukifa tu, heshima yako yote ilikuwa ni pumzi. Sasa tutumie pumzi zetu vizuri, ndio utu wetu, ndio heshima yetu, ndio kheri yetu. Pumzi hii ikitutoka, huna la kufanya. Basi inshallah, kwa machache naomba tuishie hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Asmia.
Mufti.
Umeingia lini?
Nikapitia kwenda kwenye mazishi huko.